Mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Martha Karua, alifanya mkutano na baadhi ya watu wa Kwale akisisitiza umuhimu wa umoja na uwiano nchini wakati huu wa uchaguzi. Karua amewataka wakazi hao wa Kwale kuunga mkono Azimio ama azma ya Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Kikiwa ni kipindi cha lala salama katika kampeni za urais kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, kila mwamba ngoma anavuta kwake. Na Martha Karua alikutana na viongozi wa jamii kutoka bara zinazoishi Kwale, akisema kwamba pale yeyote anapoishi ndio nyumbani kwake.
We need to be one. That's what our constitution says. We are first and foremost citizens of the Republic of Kenya. Then secondly, you acknowledge your ethnicity, your community where you come from, your ancestors came from, you perpetuate your language. But first and foremost, now when you are here, you are citizens or rather residents of Kwale County. So your thoughts about development should be about developing Kwale County.
Hii ni sure bet. Kwa hivyo hii ni sure bet yetu tarehe 9 mwezi wa 8, serikali ndio hii hapa hivi. Ni mama, utukumbuke pale ukiwa pale juu, ujue kwamba vile utakavyotetea Wakenya wote, kumbuka pia kwina antu baku banaga bakaraga Kwale wambe kwaria nabo kaire.
Kama jamii ambayo imekaa hapa hii miaka yote, ichukuliwe kama jamii ya Kwale.
Kwa hivyo nawaahidi kwamba mimi nawatambua kama Wakwale wenye asilia tofauti ya Gema ama ya Meru, lakini nyinyi ni Wakwale, mjitambue kama Wakwale, na sisi tunawaahidi kwamba tutaishi kama ndugu kama vile ambavyo tumekuwa tukiishi.
Karua aliyeandamana na viongozi wengine wa Azimio akiwataka wakazi wa Kwale na Pwani kwa jumla kumuunga mkono Raila Odinga, akiwashutumu wapinzani wao kwa kuanza kampeni za mapema na kuwatelekeza Wakenya.
Kwa miaka karibu 5, kampeni imekuwa ni ya kikundi moja peke yake. Wale walianza mapema, na kampeni haikuwa ya kusema yale watafanya. Mwanzoni ilikuwa ni kampeni ya chuki peke yake. Kama uko ndani ya serikali, huwezi ukapokea sifa kwa yale mazuri, na ikifika mabaya useme ni mwenzako. Mkiwa ndani ya ofisi, mtachukua sifa ya mema na mabaya pamoja. Na kama wewe si mmoja wa yale yanatendeka, utatoka nje ujiondoe.
Sasa sisi tunaamini kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mtachukua serikali, Mungu akipenda inshallah. Semeni amina. Semeni amina tena.
Tunamwambia Baba Raila Amolo Odinga alifanya the right decision. Wanawake wa Kenya ametujenga.
Aidha, Karua amesema kura ya Agosti 9 ni ya ukombozi wa kiuchumi.
Usitegemee pesa ya mtu. Hata ukichotewa, hiyo sio sababu ya kuchagua mtu. Sababu ya kuchagua mtu ni kuangalia ni mtu aina gani, hizo siku zote kazi gani amekufanyia akipatiwa nafasi. Mimi nasema nilijiunga na Azimio sababu namuelewa Raila Amolo Odinga. Ni mzalendo, amepigania haki za Wakenya, amepigania mema katika taifa letu. Ukombozi wa pili wa kuondoa serikali ilikuwa ya kiimla na ilikuwa inadhulumu watu, alikuwa ndani yake na hata akafungwa.
Timu ya Azimio ikiongozwa na Raila Odinga imekita kambi Pwani kwa kampeni ya siku 5 kuwashawishi wakazi wa hapa kuunga mkono safari ya Baba na Martha kuelekea Ikulu. Steve Shitera, runinga ya Citizen.